Of God. Naliunda kusanyiko hili kuwa mahafali ya 58 ya Southern Bible College katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi tukiwa tumesimama sasa, tunakwenda kuimba wimbo maalum. Wimbo huu si mwingine kwa washirika wa Tanzania Assemblies of God tunaofahamu vizuri, namba 91 katika vitabu vyetu vya nyimbo za uzima tele.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tukae. Asante. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake katika mwaka wa masomo wa 2023. Tunatoa shukrani kubwa kwa uongozi wa kanisa kitaifa, idara ya elimu, wajumbe wa bodi ya chuo cha Southern Bible College, walimu, wafanyakazi, washirika na wanafunzi wote wa Southern Bible College kwa ushirikiano ambao umetuwezesha kufika hapa tulipo sasa. Mungu awabariki sana. Mpendwa mgeni rasmi, taarifa hii unayo, na kwa kuokoa muda tasoma maeneo machache tu kwa sababu ni kubwa. Tasoma maeneo machache, takwenda kusoma kwenye ule ukurasa wa 5. Kuna mambo machache nitazungumzia hapo kwenye ukurasa wa 5 kwenye lile eneo la C281 ambalo ni lengo la idara, ni miundombinu imeboreshwa, kanisa limewekewa dari, choo cha shimo kimejengwa, ukuta umekarabatiwa na sehemu zingine kujengwa. Utekelezaji ukarabati wa jengo la ibada umekamilika kwa 90%. Tumeweka gypsum board jengo lote, tumeweka vichuja sauti jengo lote, yani sound proof. Tumepaka rangi ndani na kufunga feni kubwa 8. Tumerekebisha vitasa vya milango yote ya kanisa na kuongeza taa. Bado kupiga rangi nje ya jengo. Choo cha shimo bado hatujajenga na ukuta unaendelea kukarabatiwa kidogo kidogo. Naomba tena mpendwa mgeni rasmi, tukienda kwenye ule ukurasa wa 7, tasoma baadhi ya maeneo kwenye ukurasa wa 7 hadi wa 11 kwa sababu tu ya kuokoa muda siwezi nikasoma taarifa yote. Kwenye eneo kuu la kuonyesha matokeo E kwenye mpango wetu mkakati wa kanisa la nchi, kuna ile E161 lengo, majimbo yamehamasishwa, wanafunzi 3600 wenye wito na sifa wamedailiwa na wamefunzwa kwa mwaka. Hii wanafunzi 3600 ni lengo la kitaifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi kama chuo utekelezaji wake mpaka sasa hivi Njombe Kusini kwenye vyuo vyetu vya kupanda makanisa, Njombe Kusini kuna wanafunzi 30, wanawake 24, wanaume 6. Njombe Kusini Njombe Kaskazini wanafunzi 30, alafu Njombe Kusini wanafunzi 15, na Songwe Mashariki kuna wanafunzi 16, Songwe Magharibi wako 17, Mbeya Kusini wako 15, Kusini Magharibi wako 12, Mbeya Kaskazini wako 29, jumla ni 180, na chuo mama kina wanafunzi 312 ikiwa ni pamoja na hao ambao watahitimu leo. Jumla ya wanafunzi wa vyuo vya kupanda makanisa katika kanda yetu na chuo mama ni wanafunzi 492. Alafu kwenye E221 lengo la idara, Wanafunzi wamewezeshwa kwa nusu ada. Utekelezaji: muhula wa kwanza walifadhiliwa wanafunzi 221 sawa na shilingi milioni 22 na laki moja. Muhula wa pili walifadhiliwa wanafunzi 233 sawa na shilingi milioni 23 na laki tatu, na muhula wa tatu wanafunzi 231 walifadhiliwa sawa na shilingi milioni 23 na laki moja. Kwa hiyo mwaka huu tumepokea shilingi milioni 68 na laki tano kutoka makao makuu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Hebu tupige makofi mengi sana sana, na nichukue nafasi hii, mtunza hazina mkuu, tunaleta shukrani zetu kwa kamati kuu ya utendaji na askofu wetu mkuu kwa namna ambavyo ametenda mambo makubwa, maana wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo hao wanafunzi 231 hawa ada yao ni 200,000, lakini ofisi kuu wanatoa 100,000 kwa wale ambao wametoka kwenye vyuo vya kupanda makanisa, makanisa wameanzisha na wamekuja chuo mama mwaka wa pili, unatokea ufadhili wa wanafunzi hawa wote kutoka makao makuu. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Hivyo pia wanafunzi 25 wamepewa ufadhili wa free scholarship na ada na chuo ndani ya kanda. Kwa maana kwamba mpendwa mgeni rasmi, sisi kama chuo cha Biblia cha kanda tunao wanafunzi 25 tunao wafadhili kama chuo, na wengine wako hapa, wengine watahitimu hapa, na wengine wako mwaka wa pili, na wengine wako mwaka wa kwanza. Jina la Bwana na libarikiwe. Alafu kwenye E381 lengo, maktaba imeboreshwa na vitabu vya shilingi milioni 1 vimenunuliwa. Utekelezaji, tumenunua vitabu 90 vya shilingi 305,000 na pia tumepokea vitabu 496 kutoka kwa askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Reverend Dr. Barnabas Mtokambala. Tunavyo vitabu 496 viko library pale. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Jina la Bwana alibarikiwe. Na samani mgeni rasmi, Mbeya Kusini, chuo cha kupanda makanisa wako wanafunzi 24 na sio 15, wako 24. Kwa hiyo jumla watakuwa ni 400, itakuwa ni 503 wanafunzi wote walioko chuo mama na kwenye vyuo vyetu vya kanda. Alafu lengo E3111, makanisa yamehamasika na yamesaidia chuo utekelezaji wake. Southern Bible College wamepokea vyakula na vitu mbalimbali kutoka majimboni, idara za makanisa na majimbo na watu binafsi.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amen. Pendwa mgeni rasmi, mtunza hazina mkuu wa kanisa letu zuri la TAG, Mchungaji Nimrod Swai, mpendwa mkuu wa chuo Mchungaji Isaac Njara, mwenyekiti wa kanda Askofu Patrick Goago, maaskofu wote, waangalizi, viongozi wa serikali, na nikizingatia kwa heshima kubwa itifaki yote, wapendwa wote na waheshimiwa wote tulio katika mahafali hii nzuri, na zaidi sana na wahitimu wote, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni salamu za upendo kutoka kwa kurugenzi ya idara ya elimu taifa. Nasimama hapa mimi ni ndugu yenu Mchungaji Ezekiel Mwakajwanga kama ilivyotambulishwa, na waletea salamu hizi ambazo zina mambo makuu manne. La kwanza ni shukrani. Shukrani kwa utoaji wa 5% kwa kila kanisa la TAG. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God limeweka utaratibu mzuri unaowezesha kuendesha vyuo vyake vya Biblia nchi nzima.
Kila kanisa la TAG linapotoa 5% ya mapato yake yote, inatusaidia idara ya elimu kutekeleza majukumu yake ya kuendesha vyuo vyetu vyote 10, kwa kuwa ada zinazotolewa na wanafunzi wetu hazitoshelezi kukamilisha mahitaji yote ya uendeshaji. Hivyo basi, kwa niaba ya vyuo vya Biblia vya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, idara ya elimu inatoa shukrani kwa kila kanisa linalotoa 5%. Kwa kweli mmetufaa sana na mmeufaa mwili wa Kristo kwa ujumla wake. Tafadhali wapigie makofi makanisa yote haya. Aidha, tunawashukuru sana maaskofu wote, waangalizi wote na wachungaji wote kwa kulisimamia jambo hili kwa mzigo mkubwa sana. Mungu awabariki. Sambamba na hilo, ninawaomba wale ambao wamekuwa wakitoa 5% hii waendelee kutoa kwa moyo mkunjufu, kwani mwisho wa siku mnufaika mkuu ni kanisa la mahali pamoja linalopokea watumishi waliofunzwa kutoka katika vyuo vyetu vizuri vya Biblia. Katika hilo niongeze kusema elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Ni kwa sababu hiyo kanisa la Assemblies of God likaamua kuwashirikisha kila kanisa, na labda niwamegee kidogo. Katika Afrika hii kwenye makanisa ya Assemblies of God ni nchi chache sana zenye uwezo wa kukimudu chuo hata kimoja kikasimama kikaendeshwa mwaka mzima. Kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, ni Nigeria na South Africa, lakini waliofanikiwa zaidi ni Tanzania. Hilo hakuna. Shukuruni Mungu katika hilo. Jambo la pili ni shukurani tena kwa maaskofu wa majimbo na majimbo yao kutegemeza vyuo. Tunashukuru sana majimbo chini ya uongozi wa maaskofu wetu ambao Mungu amewaweka kusimamia maono ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mmekuwa wa baraka sana katika kubeba mzigo na chuo hiki kila wakati wa uhitaji. Idara ya elimu inapongeza sana jitihada za majimbo na maaskofu binafsi katika swala zima la kutegemeza chuo. Vyuo hivi viligawanywa kwa kanda ili maaskofu wa kanda husika ndio wajumbe wa bodi, wao wajumbe wa bodi na chuo cha kanda yao. Hivyo taarifa za namna mnavyokibeba chuo hiki zinatuongezea hamasa kubwa watendaji wa idara ya elimu ngazi ya taifa. Mungu aendelee kuwatumia kwa utukufu wake mkuu. Mungu atawalipeni kwa kazi hii nzuri kwa kadri ya wingi wa neema yake. Asanteni sana. Labda hamuelewi, niongeze kidogo. Ninaposema asanteni sana ni ya moyoni kutoka kurugenzi ya idara. Na shukrani hizi ni hasa hasa kwa ajili ya kanda hii. Maaskofu, wachungaji, asanteni sana, kwa sababu kanda hii, mimi nimekuwepo katika idara ya elimu kwa miaka kadhaa. Kanda hii ndio kanda kwanza, na chuo hiki ndio chuo mama cha vyuo vingine vyote TAG, lakini pia ni mlezi mzuri. Kwa mfano, makanisa na wachungaji unapokitunza chuo hiki, kila tunapozungumza kanda yoyote Tanzania ikinena habari za kukibeba chuo kwa mzigo, nyewe wenyewe mmesikia taarifa ya mkuu wa chuo. Endeleeni hivyo na mtaponya wengi, sio walio katika kanda hii tu, lakini hata walio katika kanda zingine zote za kitaifa. Ndani ya juaye maono yetu ni mataifa. Mungu awabariki. Jambo la tatu, napenda ninene kidogo juu ya vyuo vilivyoko Tanzania, vyuo vyetu 10 na programu zake. Kanisa letu lina vyuo vya Biblia 10 nchi nzima. Sifa kwa Bwana Yesu. Cha kwanza ni kile kilichopo Dodoma, kinaitwa Central Bible College, ambacho chenyewe kinatoa cheti cha muziki kwa Wakristo, pia cheti cha kozi ya Kiingereza Pia kinatoa diploma na huduma ya kanisa kwa lugha ya Kiingereza. Diploma hii ambayo wanachukua hawa wenzetu hapa, wao wanatoa kwa Kiingereza. Pia chuo hicho kinatoa digrii ya kwanza ya Biblia na theolojia. Chuo cha pili ni kiko pale pale Dodoma tena, kinaitwa ACTS, Africa Continental Theological Seminary. Hiki chuo ni kipya ambacho kinatoa shahada za uzamili na shahada za uzamivu. Yaani hiki ni chuo kwa ajili ya digrii za juu kabisa. Jamani, mshangilieni Bwana. Badala ya digrii kwenda kuzitafuta mataifa, sasa mataifa yatakuja kuzitafuta Tanzania. Chuo cha tatu ni kile kilichopo Arusha, kinaitwa Northern Bible College, kinatoa diploma ya Biblia pia kwa Kiingereza. Pia chuo cha nne ni kile maarufu cha hapa tulipo SBC, kinatoa diploma ya Biblia na huduma za kanisa na cheti cha huduma ya mtoto, na kimejiongeza sasa, kimetoa na cheti za IT au cha kompyuta. Chuo cha tano ni chuo kilichoko Lindi, kinaitwa Mtama Lindi, kinaitwa SEPCO, kinatoa diploma ya Biblia na huduma za kanisa na cheti cha kuhudumia cha huduma ya mtoto. Chuo cha sita cha Lake Victoria kiko Mwanza, kinatoa diploma ya Biblia na huduma za kanisa na cheti kwa huduma ya mtoto. Chuo cha saba kiko Tabora, kinaitwa Western Bible College, kinatoa diploma ya Biblia na huduma za kanisa. Chuo cha nane ni cha Global University, kinatoa digrii ya kwanza na ya theolojia kwa njia ya masafa, kama vile enezi, lakini tunaita masafa, kwa madarasa ya jioni na kwa watu walioko Dar. Chuo hiki, chuo cha tisa ni NEC, ambacho jina hili hamjalisikia. Chuo ninachokisimamia mimi kinaitwa Global Harvest Bible College. Kimekuwepo kwa miaka kama 15 hivi. Kwa neema ya Mungu kimekuwa. Kilikuwa pale makao makuu ya TAG, na sasa kimepata eneo kubwa pale Kibaha, na kitakuwa kunaitwa North Eastern Bible College, NEC, na kitakuwa kinatoa degree ya kwanza kiko Pwani, kitakuwa kinatoa degree ya kwanza na cheti cha mafunzo ya IT. Na huo ni mwanzo tu wa maendeleo makubwa, kitakuwa kikubwa pengine kama cha Dodoma vile. Kwa hiyo ningependa kutoa tangazo rasmi kwamba chuo kipya kinazaliwa, au chuo cha Global Harvest kimechukua hatua mpya. Sasa wengi wenu mlikuwa mnajua vizuri chuo cha Global Harvest. Niseme kidogo kwamba sasa kwa kuhamia katika eneo kubwa, hakitakuwa chuo cha Dar es Salaam tu. Watu wote wenye waliosikia sauti yake wanataka kusoma degree ile ile ambayo inatoka Dodoma pia, sasa wanaweza kaja pale kwa Pwani, Kibaha, Boko, Tumizi, na wakasoma elimu hiyo. Ni boarding, ni chuo cha kisasa kabisa kabisa. Majengo yanajengwa kwa kasi. Mwezi Januari yatakuwa napigwa brush hivi ili tayari wanafunzi waanze. Kwa hiyo tunaanza Januari mwaka huu. Na chuo cha 10 ni chuo cha uinjilisti, kipo Lindi, kinaitwa Geti. Chuo hiki kinatoa mafunzo ya uinjilisti, kiko chini ya idara ya elimu kwa ushirika mkubwa pamoja na idara ya uinjilisti. Kinawanoa wale ambao kazi yao na wito wao mkubwa ni uinjilisti. Na salamu za nne na za mwisho ni mafunzo endelevu na vyuo vya kupanda makanisa. Kila mchungaji aliyehitimu chuo mama anahimizwa kuhudhuria mafunzo endelevu yaliyoandaliwa na kanisa letu TAG yanayotolewa kila mwaka. Kila mtu mshirika mwenye wito wa utumishi anahitajika kujiunga na chuo cha kupanda makanisa kilichopo katika jimbo lake, na kama hakuna mafunzo hayo katika jimbo husika, basi anaweza kupelekwa kwenye chuo hicho katika jimbo lingine kwa idhini ya kamati ya jimbo lake.
Kwa jina naitwa Mchungaji Boniface Job Waziri, ni mchungaji wa kanisa la TAG Fimbo ya Musa. Niko hapa chuoni kwa huu mwaka wa tatu. Nimeendelea kujifunza na kusoma mafunzo. Nimejifunza mengi kupitia chuo hiki cha SBC. Ninamshukuru Mungu sana mpaka sasa kuhitimisha mafunzo yetu. Mungu awabariki walimu, mkuu wa chuo cha SBC na walimu wote wamenifunza vizuri, na mafunzo haya niliyopokea katika chuo hiki cha SBC nimekuwa ni mtu wa mabadiliko makubwa sana. Nimeelewa vitu vingi ambavyo wamenifunza walimu wangu. Nimeelewa habari ya hermeneutics, nimeelewa vitu vingi katika kujifunza, na naamini ndani ya mafunzo haya nitaenda kufanyika vizuri sana na baraka katika kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Ifakara. Mungu awabariki sana walimu wangu na pia watu wanaokuja hapa. Kwa kweli mimi nimebadilika, na hapa nimekuwa mchungaji wa kujifunza na kuangalia nini nifanye. Nimetumika miaka 10, kwa kweli sijawahi kuja kusoma katika chuo cha Biblia, lakini toka nije kusoma huu ni mwaka wa tatu, nimeona mabadiliko makubwa sana. Ninasema asante sana walimu wangu, na pia natoa wito kwa wale ambao wanaendelea na huduma lakini bado hawajaweza kwenda chuo cha Biblia, nawatakia mje muone, mjifunze. Nilikuwa sielewi faida ya kuja kusoma, lakini sasa nimeelewa na nimefahamu, nimejisikia vizuri sana kujua nyakati. Paulo anazungumza habari ya nywele kwa wakati gani na habari ya kujipamba ni kwa wakati gani. Sio kila jambo ni dhambi, ila ni wakati gani. Kwa hiyo nimejifunza sana kwa mafunzo haya. Nasema Mungu awabariki sana mkuu wa chuo na walimu wote. Kwa hivi nilivyo, naenda kufanya mabadiliko ndani ya kanisa la TAG Fimbo ya Musa pale Ifakara. Mungu awabariki walimu, Mungu awabariki walimu wa taaluma, Mungu awabariki chuo cha SBC na maono ya askofu wetu Barnabas Mtokambali. Mungu akubariki sana kwa kuwa umeendelea kutuhamasisha kuja kujifunza ili kuweza pia kufanyika ufanisi katika huduma zetu. Asante sana kwa siku ya leo, ni siku ya mahafali. Mungu awabariki watu wote. Asante, asante sana.
Asante sana. Leo ikiwa ni siku njema, siku ya tarehe 7, tumemwona Mungu sana katika mahafali yetu ya chuo kizuri cha Southern Bible College, ikiwa ni mahafali ya 58, na tunamshukuru Mungu tumekuwa na mahafali nzuri ya baraka na tumemwona Mungu katika mahafali hii. Tulikuwa na mtunza hazina wetu mkuu ambaye ndiye amekuja kumwakilisha baba yetu Askofu Mkuu Barnabas Mtokambali. Lakini shukrani nyingi pia kwa ajili ya baba yetu askofu wa jimbo hili Reverend Peter Masika kwa namna ambavyo anatusapoti sisi wachungaji tunaotoka katika jimbo hili la Mbeya Kaskazini. Nimemuona akiwa anawatia moyo wachungaji wa jimbo hili. Kwa kweli tunaye baba mzuri ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika jimbo la Mbeya Kaskazini. Lakini pia kama unavyoona shamla shamla zinaendelea, ni ile furaha tu kwamba watu wamefarijika na wamejisikia vizuri kumaliza katika mahafali hii ya 58. Na nichukue fursa hii pia watu wa Mungu, mimi katika jimbo la Mbeya Kaskazini ni mkurugenzi wa idara ya mziki na uimbaji. Kuanzia tarehe 14 tunalo kongamano kubwa ambalo linafanyika pale Central Bible College pale Dodoma. Litakuwa linaanza tarehe 14 mpaka tarehe 17 na tunamalizia na mkesha mkubwa wa kusifu na kuabudu. Naomba watu wote mnaonitazama jimbo la Mbeya Kaskazini na majimbo mengine, tukutane Dodoma na Mungu wa mbinguni atawabariki sana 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 sana. Amen.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.